Miguu yako inawaka moto usiku kama inachomwa na makaa? Unaamka na vidole vyako vimekufa ganzi kabisa? Michomo inatembea juu ya miguu yako unaposimama? Umeenda kwa madaktari, wakwambia ni ugonjwa wa neva au ni uzee tu au ni urithi na hakuna unachoweza kufanya. Uongo. Vipi nikikwambia kuwa utafiti uliochapishwa katika majarida makubwa ya kimatibabu unaonyesha sumu moja maalum ya kimetaboliki ambayo inaharibu neva zako kimya kimya sasa hivi, na watu wengi hawajui kabisa kuwa miili yao inazalisha sumu hii. Hii sio kuhusu dawa za kuua wadudu au vyuma vizito. Hii ni sumu ambayo mwili wako mwenyewe unatengeneza unapokula vyakula kwa mtindo fulani. Tafiti zinaonyesha asilimia 67 ya watu wenye maumivu ya neva yasiyoelezeka wana mtindo mmoja wa kimetaboliki unaosababisha sumu hii kujilimbikiza kwenye tishu za neva. Nitaenda kufichua vyanzo vitano vilivyofichwa vinavyofanya mwili wako uzalishe sumu hii inayoharibu neva. Na namba moja ni ya kawaida sana, labda umeifanya mara nyingi leo asubuhi bila kujua. Lakini kabla sijavunja siri hizi zote, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na uweke like kwenye video hii sasa hivi. Kufanya hivi kutakupa taarifa muhimu zinazookoa maisha kila wiki. Na usiondoke kwa sababu kile nitakachokuambia baada ya muda mfupi kitabadilisha kabisa jinsi unavyokula kifungua kinywa chako cha kila siku na kinaweza kukuokoa na maumivu makali sana.
Usipochukua hatua leo, sumu hii itaendelea kula neva zako bila huruma. Utashindwa kutembea vizuri. Utategemea watu wengine kukusaidia hata kwenda chooni. Fikiria kuhusu pesa utazopoteza, bili za hospitali zinazotisha, kununua madawa ghali kila mwezi na kuwapa mzigo mzito watoto wako na familia yako. Lakini ukifuata ushauri huu leo, utalinda akiba yako ya uzeeni. Utajiepusha na umaskini unaoletwa na magonjwa na utakuwa na nguvu ya kucheza na wajukuu zako bila maumivu yoyote katika siku zijazo. Niandikie kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Una umri gani sasa? Na je, unahisi kuwaka moto, kutita au kufa ganzi mikononi au miguuni mwako? Jibu lako linanisaidia kuelewa nani anahitaji taarifa hizi zaidi. Sumu ninayozungumzia ina jina la kisayansi linalomaanisha misombo ya mwisho ya glycation, au kwa kifupi, sumu za sukari. Hizi ni misomo ya sumu inayoundwa wakati molekuli za sukari zinaposhikamana kudumu na protini mwilini mwako, ikiwa ni pamoja na protini zinazounda nyuzi za neva zako. Utafiti uliochapishwa kwenye majarida ya kisukari umeonyesha kuwa sumu hizi hujilimbikiza katika tishu za neva na kuchangia moja kwa moja katika kuharibika kwa neva. Pata picha hii akilini mwako. Mtu anakula kwa namna ambayo inaweka sukari yake ya damu juu kwa saa nyingi baada ya kula. Katika muda huo wote, molekuli za sukari zinaelea kwenye mfumo wako wa damu, zinagongana na protini, zinashikamana nazo na kutengeneza misombo hii ya sumu. Sumu hizo kisha zinaingia na kujificha katika tishu za neva, kwenye mtando unaolinda neva na kwenye mishipa midogo sana ya damu inayolisha neva zako. Kwa miezi na miaka, mrundikano huu unasababisha dalili tazo unazopitia: kuwaka moto, kufa ganzi, kutita na uharibifu wa neva unaoendelea. Na hili ndilo linalofanya jambo hili kuwa hatari zaidi. Mwili wako hauwezi kuvunja au kuondoa sumu hizi kwa urahisi zikishaundwa. Zinajilimbikiza tu, na kadiri sukari yako ya damu inavyopanda na kubaki juu, ndivyo unavyozalisha sumu hizi kwa haraka zaidi. Kwa mujibu wa tafiti katika majarida ya matibabu ya ndani, wazee wenye tatizo hili la neva wana viwango vikubwa sana vya kuanguka, kupoteza usawa na kushindwa kufanya shughuli za kila siku wao wenyewe. Kufa ganzi inafanya iwe vigumu kuhisi miguu yako ilipo. Udhaifu unafanya kutumia ngazi kuwa hatari sana. Maumivu ya kuwaka moto yanakatiza usingizi, jambo ambalo linaathiri akili yako, hisia zako na afya yako kwa ujumla. Na hapa kuna jambo la dharura. Utafiti uliochapishwa uligundua kuwa mrundikano wa sumu hii ukifikia kiwango cha fulani katika tishu za neva, uharibifu unakuwa mgumu sana kurekebishwa. Kuna dirisha fupi, mara nyingi katika hatua za mwanzo za dalili, ambapo kusimamisha uzalishaji wa sumu kunaweza kuzuia uharibifu zaidi usiendelee, lakini dirisha hilo linafungua haraka. Kadiri sumu hizi zinavyojilimbikiza, ndivyo neva zinavyoshindwa kujibu matibabu yoyote. Watu wengi hawajui wako kwenye dirisha hili muhimu sana hadi linapofungua kabisa. Najua unachofikiria sasa hivi. Hii inatisha sana. Kama mwili wangu umekuwa ukizalisha sumu hii kwa miaka mingi, je, nimechelewa?
Na hapo ndipo madaktari wengi wanakuacha. Umekaa kwenye hiyo hofu bila majibu yoyote. Lakini utafiti kutoka taasisi nyingi kubwa umeonyesha jambo ambalo linabadilisha kabisa hadithi hii. Wakati watu wanapobadilisha mwelekeo wa jinsi wanavyokula, uundaji wa sumu hizi mwilini mwako unaweza kushuka kwa kiwango kikubwa ndani ya wiki chache, sio miezi, wiki chache. Hatuzungumzii madawa ya majaribio au matibabu ya gharama yatakayokumaliza pesa yako. Tunazungumzia kuelewa jinsi mwili wako unavyozalisha sumu hii na kufunga bomba hilo kabisa. Na hapa ndipo ambapo hakuna anayezungumzia. Kila mtu amekuwa akizingatia kukata vyakula, usile hiki, epuka kile. Lakini utafiti unaelekeza kwenye jambo tofauti kabisa. Jinsi unavyochanganya vyakula na wakati gani unakula inaonekana kujali zaidi kuliko aina gani ya chakula unachagua.
Chapati au kitumbua chako cha asubuhi sio adui mkubwa. Kula chapati hiyo peke yake saa 1 asubuhi, kisha kula vitafunwa saa 3 asubuhi, kisha kula tena saa 5 asubuhi. Mtindo huo ndio unatengeneza tatizo kubwa. Ukielewa utaratibu huu wa kisayansi, unaweza kufanya kazi na mwili wako badala ya kupigana nao. Na kama wewe ni mtu mwelewa, unayejali afya yako kwa dhati na unataka kuungana na jamii yetu ya wazee wanaochukua hatua madhubuti kulinda miili yao, hakikisha umesubscribe sasa hivi kwenye channel hii. Hapa tunajenga jeshi imara la watu wanaopambana na magonjwa kwa kutumia akili na sayansi ya kweli, sio hadithi za mitaani. Hebu nikupitishe kwenye tabia vitano ambazo utafiti unaonyesha zinaharakisha uzalishaji wa sumu mwilini mwako. Na ninaanza na namba 5 kwa sababu labda ndio utaona rahisi zaidi kurekebisha kuanzia leo. Watu wengi hawafikirii kabisa kuhusu muda gani wanaacha kula. Fikiria hili. Kifungua kinywa saa 12 asubuhi, kitafunwa saa 3 asubuhi, chakula cha mchana saa 6, kitafunwa kingine saa 9.
Mtu yeyote anayetumia dawa za kisukari, dawa za shinikizo la damu au insulini lazima ashauriane na mhudumu wake wa afya kabla ya kubadilisha muda wa chakula. Vipimo vya dawa mara nyingi hupimwa kulingana na ratiba maalum za kula, na mabadiliko yanaweza kusababisha kushuka au kupanda hatari kwa sukari ya damu au shinikizo la damu. Hili linatuleta kwenye namba 4, na hili linashika watu kwa mshangao mkubwa kabisa, kwa sababu linaonekana kutohusiana kabisa, lakini baki nami hapa kwa sababu uhusiano ni mkubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Utafiti uliotolewa umefuatilia maelfu ya watu wanaotumia dawa za kupunguza asidi tumboni. Hizo ni zile dawa au vidonge madaktari wanazoandika kwa ajili ya kiungulia, vidonda vya tumbo na asidi kupanda. Na kile walichogundua ni kwamba matumizi ya muda mrefu, tunazungumzia miaka, yalikuwa yanahusishwa na upungufu mkubwa wa vitamin B12. Unaweza kuwa unajiuliza vitamin B12 ina uhusiano gani na sumu za neva? Kila kitu kwa kweli. Mwili wako una mfumo wa asili wa kuondoa sumu. Unajaribu kila wakati kuvunja na kuondoa misombo hii ya sumu ambayo tumekuwa tukiizungumzia. Njia mojawapo kuu ya mchakato huo wa kuondoa sumu inahitaji vitamin B12, na bila B12 ya kutosha, njia hiyo inapunguza kasi. Kwa hivyo hauzalishi tu sumu zaidi kutoka kwa sukari ya damu iliyopanda, unapoteza pia uwezo wako wa kusafisha zile unazotengeneza. Zinajilimbikiza kwa kasi zaidi. Na kuna pigo la akili. Vitamin B12 ni muhimu sana kwa kudumisha utando unaolinda nyuzi zako za neva. Fikiria kama mpira unaofunika nyaya za umeme nyumbani kwako. Vitamini hii ikishuka sana, utando huu unaharibika. Sasa neva zako ziko wazi kabisa, zinafunuliwa kwa sumu nyingi na zinalindwa kwa uchache sana. Mfumo huu unaeleweka vizuri sana ukishaujua. Asidi ya tumboni inahitajika ili kutenganisha vitamin B12 kutoka kwenye protini za chakula ili mwili wako uweze kuifyonza. Dawa hizi za kuzuia asidi zinapunguza asidi ya tumboni kwa 90%. Unaweza kuwa unakula nyama nyingi, mayai na maziwa, vyote vikiwa na vitamin B12 kwa wingi, lakini ikiwa tumbo lako haliwezi kuichakata, haufyonyi chochote. Kwa miaka, akiba yako inaisha kabisa. Hapa ndipo kinachotokea kwenye maisha halisi. Mtu amekuwa akitumia moja ya dawa hizi za kiungulia kwa miaka 5, 6, 7. Chakula chake ni kizuri, lakini hakuna daktari aliyempima kiwango chake cha vitamin B12. Wanaanza kupata mchomo miguuni, ganzi mikononi. Madaktari watatu tofauti wanawachunguza, kila mmoja nadhani ni uzee tu au dalili za kisukari. Hakuna anayeunganisha na kidonge cha kiungulia wanachomeza kila asubuhi. Na hapa kuna jambo la kusikitisha zaidi.
Vipimo vya kawaida vya maabara zinasema kiwango cha vitamin B12 ni cha kawaida ikiwa kiko juu ya 200, lakini utafiti unaonyesha kuwa kwa afya ya neva, kwa kulinda neva na kusaidia uondoaji wa sumu, unahitaji viwango vilivyo juu ya 500. Mtu anaweza kuwa na kiwango cha kawaida cha 250 na bado anajiandalia uharibifu mkubwa wa neva. Kama umetumia dawa za kuzuia asidi kwa zaidi ya mwaka mmoja, muombe mhudumu wake wa afya akupime kiwango chako cha vitamin B12 kwa kupima damu. Jadiliana naye kama bado unahitaji dawa hiyo au kama kuna njia mbadala. Fikiria virutubisho vya vitamini hii vinavyoyeyuka chini ya ulimi na kuepuka hitaji la asidi ya tumboni. Lakini fanya hivi chini ya uangalizi wa daktari. Kamwe usiache dawa ulizoandikwa ghafla bila ushauri wa daktari, kwa sababu asidi inaweza kurudi kwa nguvu sana. Niulize hapa, je, umewahi kupima kiwango chako cha vitamin B12 baada ya kuanza kupata ganzi? Niandikie kwenye maoni hapo chini. Ningependa kusikia uzoefu wako kwa sababu hii ni jukwaa la polisi wenye akili wanaotafuta majibu sahihi. Sawa, namba 3 haitakuwa ikifurahisha kwa baadhi yenu na ninaelewa.
Lakini utafiti kuhusu hili uko wazi mno kuupuuza. Juisi za matunda, zile rojo za matunda au juisi zinazosifiwa kuwa ni afya sana. Kwa upande wa kulinda neva, utafiti uliochapishwa katika majarida ya lishe ya kimatibabu unaonyesha haya ni miongoni mwa vitu vibaya sana unavyoweza kuingiza mwilini mwako. Na kabla hujafikiri ninatia chumvi, hebu nikuonyeshe kile ambacho sayansi iligundua hasa. Walichukua makundi mawili. Kundi moja lilikula machungwa mazima. Kundi lingine lilikunywa juisi ya machungwa iliyokamuliwa hivi karibuni. Machungwa yale yale, jumla ya sukari ile ile, lakini sukari ya damu ya kundi la juisi ilipanda kwa asilimia 40 hadi 60 zaidi. Na walipopima viwango vya uundaji wa sumu baada ya hapo, kundi la juisi lilikuwa linazalisha misombo hii ya sumu kwa kasi kubwa sana. Kwa nini? Nyuzi nyuzi. Unapouma tunda kama chungwa au embe, unapata nyuzi nyuzi ambazo zinafanya kazi kama kiziwizi halisi katika mfumo wako wa usagaji chakula. Sukari inatolewa taratibu wakati mwili wako unavunja tunda hilo kwa saa 1, 2 au hata 3. Sukari yako inapanda kidogo kwa kiasi, kisha inashuka tena. Lakini unapokunywa tunda hilo hilo kama juisi, hakuna kiziwizi. Sukari yote kutoka kwa machungwa matatu au manne inagonga mfumo wako wa damu ndani ya dakika 10 au 15 tu. Na hiyo inaunda hasa mazingira ambapo sumu hizi za neva zinaundwa kwa kasi zaidi. Fikiria jinsi sumu inavyoundwa. Unahitaji molekuli za sukari zinazoelea kwenye damu yako ili kugongana na protini na kushikamana. Kadiri mkusanyiko wa sukari unavyokuwa mkubwa, ndivyo migongano inavyokuwa mingi, ndivyo sumu nyingi zaidi unavyozitengeneza. Kupanda kwa taratibu inaleta sumu kidogo inayoweza kudhibitiwa. Kupanda kwa ghafla hadi viwango vya juu, kasi kubwa sana ya uzalishaji wa sumu. Na hili ndilo linalofanya mtindo huu kuwa wa kawaida sana. Wazee wengi waliambiwa na madaktari au familia kwamba juisi ni njia rahisi ya kupata virutubisho, hasa ikiwa kutafuna ni kugumu au hamu ya kula ni ndogo. Rojo za matunda zilitangazwa kama vyakula vya afya. Saga matunda kadhaa, changanya na majani, iite afya. Lakini kwa mtazamo wa sukari ya damu, umetengeneza bomu la sukari bila nyuzinyuzi za kupunguza kasi. Mwili wako unaiona juisi hiyo sawa tu kama soda ya dukani. Utafiti hata ulionyesha kuwa wakati watu walikula matunda mazima, hasa baada ya mlo ulio na protini, athari ya sukari kwenye damu ilikuwa ndogo sana. Tunda baada ya chakula cha mchana na nyama ni kawaida. Tunda hilo hilo likisagwa kwenye rojo kwenye tumbo tupu ni kupanda kubwa la sukari. Je, unaanza kuona jinsi mambo haya madogo yanavyoathiri neva zako? Hii ndiyo sababu ninakusisitiza usubscribe kwenye chaneli hii. Hapa tunavunja uongo tulioaminishwa kwa miaka mingi na kujenga jamii imara ya wazee wanaoelewa miili yao. Ungana nasi sasa hivi kwa kubofesha kitufe hicho na tuendelee kuokoa afya zetu na pesa zetu kwa pamoja. Ondoa vyanzo vyote vya sukari vya majimaji. Hakuna juisi ya matunda, hakuna vinywaji vyenye sukari, hakuna rojo za matunda. Ikiwa unataka matunda, yale yakiwa mazima kwa kiasi kidogo, hasa baada ya mlo uliojumuisha protini. Badiliko hili moja linaweza kupunguza kupanda kwa sukari ya damu kwa asilimia 30 hadi 50 kwa baadhi ya watu, na hivyo kupunguza uzalishaji wa sumu kwa kiasi kikubwa.
Watu wenye matatizo makubwa ya kumeza wanapaswa kufanya kazi na mtaalamu wa lishe kutafuta njia mbadala. Hili hapa namba 2 ninaloliona kila mahali, na ukishalielewa utaliona kila mahali pia. Chapati au andazi kwa kifungua chasi. Chapati tupu tu, labda na chai. Biskuti kama kitafunio cha mchana, bakuli la wali tupu kwa chakula cha jioni bila mbegu kwa kutosha, viazi peke yake. Kila moja ya haya yanaonekana haina madhara, sivyo? Lakini utafiti ulipima kinachotokea wakati unakula wanga peke yake dhidi ya kuchanganya wanga na protini au mafuta mazuri. Tofauti ilikuwa ya kushtua sana.
Wanga peke yake, sukari ya damu ilipanda mara 2 hadi 3 zaidi. Wanga huo huo pamoja na protini au mafuta, kupanda huko kulikatwa kwa asilimia 40, wakati mwingine asilimia 60. Na kwa kupungua huko kwa kupanda kwa sukari ya damu, kunakuja kupungua kwa moja kwa moja kwa uundaji wa sumu ya neva. Tunazungumzia chakula kile kile kikiunda matokeo tofauti kabisa tu kutokana na kile unachokila pamoja. Sayansi nyuma ya hii kwa kweli ni rahisi sana kuelewa. Protini na mafuta vinapunguza kasi ya usagaji chakula chako, vinafanya chakula kikae tumboni mwako muda mrefu zaidi kabla ya kutolewa kwenye mfumo wako wa damu. Kwa hivyo, badala ya mafuriko ya sukari kwa wakati mmoja, unapata kutolewa polepole na kwa utulivu kwa masaa kadhaa. Kwa neva zako, hii ni tofauti kati ya shambulio la kikemikali na mazingira tulivu yanayoweza kudhibitiwa. Hebu ni kuonyeshe hii inafananaje katika mazoezi. Mzee anakula vipande viwili vya mkate kwa kifungua chano, wanga mtupu. Ndani ya dakika 45, sukari yake ya damu imetoka 90 hadi 175. Sasa fikiria anakula mkate huo huo, lakini akiweka mayai yaliyokaangwa na nusu parachichi. Sukari yake inafikia kilele cha 120 tu. Mkate ule ule, lakini tofauti ya point 50 katika kupanda huko inatokana tu na kuongeza protini na mafuta. Kwa mujibu wa utafiti kuhusu uundaji wa sumu, tofauti hiyo ya point 50 inatafsiriwa moja kwa moja kuwa uzalishaji mdogo sana wa sumu unayoweza kupimika. Unakula kiasi kile kile cha chakula, haulali njaa, unachanganya tu kwa njia inayolinda neva zako. Changamoto ni kwamba tabia nyingi za asili za ulaji zilijengwa kwa kuzunguka wanga kama kitovu cha mlo. Uji wa mahindi asubuhi, rali mwingi mchana, ugali mtupu usiku. Kila kimoja kikitengeneza kile kilele cha wanga kilichojitenga, ambacho sasa utafiti unakiunganisha moja kwa moja na uharibifu wa neva. Na kwa sababu imekuwa kawaida maisha yako yote, haikuwahi kuingia malingoni mwako kuwa mtindo wenyewe ndio ulikuwa tatizo. Kamwe usile wanga peke yake. Kila mlo na kila kitafunua lazima kijumuishe protini au mafuta mazuri. Kwenye mkate, ongeza mayai au siagi ya karanga. Biskuti, chukua na kipande cha nyama au samaki. Uji, weka karanga au maziwa mtindi. Rali ya ugali, hakikisha kuna kiasi kikubwa cha protini kama maharagwe au samaki. Hili linakuwa la kawaida na la kiautomatiki ndani ya wiki 2 tu za mazoezi endelevu. Watu wenye magonjwa ya figo lazima kufuatilia unywaji wa protini kwa umakini na wanapaswa kufanya kazi na mtaalamu wa lishe kabla ya kuongeza ulaji wa protini. Mtu yeyote aliyenao alezi ya chakula anahitaji kutambua njia mbadala salama. Lakini ukifuata msingi huu kwa njia salama, utaokoa neva zako, utapunguza bili zako za hospitali na utafurahia uzee wako ukiwa na nguvu. Na sasa tunafika kwenye namba 1. Hili ndilo jambo linalobadilisha kila kitu. Na hii ndiyo sababu watu wengi wenye uharibifu wa neva hawakuwahi kujua wako hatarini hadi ilipokuwa kacheleo mno. Daktari wako anakuandikia kipimo cha sukari ya damu ukiwa umefunga lala, hauli chochote kwa masaa 12 usiku mchana. Unaenda hospitalini asubuhi na mapema, wanachukua damu yako. Majibu yanarudia yakisema sukari yako iko 95. Ni ya kawaida kabisa. Daktari anakuambia uko sawa, kila kitu kinaonekana vizuri. Na wewe unatoka hapo ukiamini kabisa kwamba sukari yako haina tatizo lolote. Lakini hebu sikiliza kwa makini kile ambacho utafiti uliopitishwa kwenye majarida ya magonjwa ya neva uligundua. Asilimia 40 wa watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huu hatarishi wa neva walikuwa na sukari ya damu ya kufunga ya kawaida kabisa. Ya kawaida kabisa, lakini neva zao zilikuwa zinaharibika vibaya sana. Inawezekanaje hii? Inawezekanaje? Kwa sababu
Kipimo cha sukari ukiwa umefunga kinakuonyesha tu kiwango cha chini, hakikuonyeshi kile unachotokea baada ya wewe kula.
Na hapo ndipo uharibifu wa kweli unapotokea. Tafiti zinaonyesha kuwa sukari ya damu baada ya kula, kile kinachotokea katika saa 1 na saa 2 baada ya kumaliza mlo wako, kinatabiri zaidi uharibifu wa neva kuliko vipimo vya asubuhi kabla hujala. Lakini cha kusikitisha, karibu hakuna anayepimwa kwa ajili hiyo. Kwa hivyo nini kinatokea kiuhalisia? Unakula kifungua kinywa, sukari yako ya damu inaruka hadi 175. Inabaki juu kwa masaa 2, 3, wakati mwingine masaa 4. Kisha hatimaye inashuka. Unakula chakula cha mchana, inatokea hivyo hivyo. Unakula chakula cha jioni, hivyo hivyo tena, mara tatu kwa siku, kila siku ya Mungu. Sukari yako ya damu inalipuka hadi kwenye viwango ambavyo utafiti unahusisha na uundaji wa haraka sana wa zile sumu zinazoharibu neva. Lakini kwa sababu vipimo vya asubuhi vinapima tu wakati sukari imeshuka chini kati ya milo hiyo, hakuna anayegundua tatizo hili. Fikiria inamaanisha nini kwako na kwa akiba yako ya uzeeni. Unaenda hospitalini kila mwaka kupima afya, unaambiwa uko sawa. Wakati huo huo, baada ya kila mlo, mwili wako unazalisha sumu za neva kwa kasi ya kutisha, mara tatu kwa siku kwa miaka mingi. Mfumo wa matibabu haukugundua hili kwa sababu walipima namba zisizo sahihi. Watakuja kugundua tu ukiwa tayari umepata kisukari kamili au neva zimekufa kabisa. Na hapo ndipo utaanza kutumia mamilioni ya pesa kununua dawa ghali za kutuliza maumivu ambazo hazitibu chanzo. Utalazimika kuajiri mtu wa kukuhudumia nyumbani. Pesa ambazo ungezitumia kufurahia maisha na wajukuu zako zitaishia kwenye maduka ya madawa na vitanda vya hospitali. Pesa ambazo zingekusaidia kuishi kwa amani bila kumtegemea mtu yoyote zitayeyuka ghafla. Omba mhudumu wako wa afya akupime kipimo cha wastani wa sukari kwa miezi 3 kinachojulikana kama hemoglobini A1C. Ikiwa kiko juu ya 5.7, inaonyesha dalili za awali za kisukari na hatari kubwa ya kujimilikiza kwa sumu hizo kwenye neva. Lakini hata hicho ni wastani tu. Fikiria kutumia mashine za kupima sukari nyumbani kwa wiki 2 ili kuona mwenendo wako halisi baada ya kula. Utafiti unapendekeza sukari ya damu inapaswa kubaki chini ya 140 katika alama ya saa 1 baada ya kula na irudi chini ya 120 ifikapo saa 2. Viwango vya juu zaidi vinaonyesha mtindo unaohusishwa na uundaji wa haraka sana wa zile sumu zinazoharibu neva. Lakini fanya hivi chini ya uangalizi wa daktari, usibadilishe dawa zako peke yako kamwe. Sasa, nina matumaini mazuri sana kwako. Ingawa huwezi kuondoa kwa urahisi sumu ambazo tayari zimeundwa na kujimilikiza mwilini mwako kwa miaka, unaweza kusimamisha kuzalisha sumu mpya sasa hivi. Utafiti unaonyesha kuwa watu wanapotekeleza mikakati tuliyozungumza, alama za uundaji wa sumu katika vipimo vya damu zinashuka sana ndani ya wiki chache. Hiyo inamaanisha uharibifu unaoendelea unapungua. Hiyo inamaanisha kulinda na kuhifadhi utendaji wa neva ambao bado unao sasa hivi. Utaweza kutembea vizuri, utaweza kulala bila maumivu ya kuwaka moto, na utakuwa na uzee wenye furaha na afya njema. Huu hapa ni mpango wa utekelezaji ulioundwa kuwa rahisi na unaoweza kudumishwa kwa watu wa makati na wazee. Wiki ya kwanza, ondoa vyanzo vyote vya sukari vya majimaji. Hakuna juisi. Hii inaleta upunguzaji wa haraka zaidi unaopimaka katika uundaji wa sumu. Wiki ya pili, tekeleza sheria ya kamwe usile wanga peke yake. Kila mlo, kila kitafuna lazima kijumuishe protini au mafuta mazuri. Wiki ya tatu, ikiwa kwa sasa unakula ndani ya dirisha la masaa 14-16, anza kulipunguza hadi masaa 12. Acha kula ifikapo saa 1 usiku na ucheleweshe kifungua kinywa chako kidogo kama unajisikia vizuri. Wiki ya 4, kapime vitamini B12 na kipimo cha wastani wa sukari cha miezi 3. Ikiwa unatumia dawa ya kuzuia acid tumboni, jadili njia mbadala na daktari wako.
Na kuna hatua moja ya ziada ambayo utafiti unaounga mkono kwa nguvu zote. Tembea kwa dakika 10 tu baada ya mlo wako mkubwa zaidi. Dakika 10 tu. Tafiti zilizochapishwa kwenye majarida makubwa ziligundua kuwa hata kutembea kwa muda mfupi tu baada ya kula kulipunguza sana kupanda kwa sukari ya damu. Hii inatafsiriwa moja kwa moja katika kupunguza uundaji wa sumu. Sio lazima iwe mazoezi makali yanayochosha, ni kutembea tu taratibu, sogeza mwili wako. Na huu ni mtihani wangu kwako leo. Na ninataka ushiriki kwa dhati kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu wanaoamka na kuchukua hatua.
Chagua chanzo kimoja tu cha sumu kutoka kwenye video hii. Kimoja tu. Kiondoe kabisa na uwe na msimamo nacho kwa siku 14 mfululizo. Kisha rudi hapa na uniambie kwenye sehemu ya maoni uliona nini. Je, maumivu ya kuwakawaka yalipungua? Je, usawa wako wa kusimama na kutembea uliboreka? Je, ulilala vizuri zaidi usiku? Uzoefu wako ni muhimu sana kwa sababu unasaidia wazee wengine kuamua kama wajaribu mikakati hii wao wenyewe. Usikae kimya, andika maoni yako. Kama taarifa hii imefichua mambo ambayo hukuwahi kuyafikiria hapo awali, hakikisha unabonyeza subscribe kwa ajili ya maudhui zaidi yanayotegemea ushahidi wa kisayansi kila wiki. Ninasoma kila maoni na maswali yenu yanaunda moja kwa moja kile nitakachozungumzia katika video ijayo. Tumia akili yako, linda mwili wako na uokoe pesa zako. Na nikizungumzia video ijayo, huu hapa ni mchujo wa kile nitakachofunika. Nitazungumzia upungufu wa vitamin 5 zinazoiga kabisa dalili za ugonjwa wa kusahau kwa wazee na kwa nini vipimo vya kawaida vya hospitali mara nyingi hukosa kabisa kugundua upungufu huu. Namba 3 inahusisha kirutubisho ambacho zaidi ya 60% ya wazee wamepungukiwa na kinaathiri kumbukumbu, hisia na usawa wa mwili. Dalili zake zinafanana kabisa na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, lakini kwa kushangaza zinaweza kubiuzwa na kupona kabisa ukijua la kufanya. Hautataka kukosa video hiyo muhimu inayoweza kuokoa akili yako. Jitunze sana, neva zako zinastahili kulindwa na wewe unastahili taarifa sahihi zinazoheshimu sayansi na akili yako timamu.